Ili kuwa wa kwanza kupata video za mastaa zilizo trend, bonyeza alama nyekundu yenye neno subscribe hapo chini, kisha alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Welcome back ndugu ambaye unanifuatilia kupitia DeeNewz Tz, our YouTube channel. Before sijaendelea, make sure una subscribe our YouTube channel in order to get more information ambazo humu ndani nitaweza kuziongelea. By the way, this week kuna news ambazo zimeweza kushika headline na kuleta gumzo sana kwenye package ya entertainment na watu kudoubt sana. So nina karata tatu ambazo nimeweza kuziandaa kwa ajili yako ili niweze kukupasha kile ambacho kinaendelea katika Tanzania yetu.
Namba 3.
Karata ya tatu na ya mwisho naitupa kwa Universal ya kutimiza miaka 7 ya EFM tangu kuanzishwa kwake. EFM ilianzishwa rasmi Aprili 2, 2014 na leo inatimiza miaka 7. Hii ilikuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya wasanii wengi kuiposti kwa kuipongeza kutokana na utendaji wake wa kazi na kukuza sanaa ya muziki, akiwemo boss wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize na The African Princess Nandy. Pia waliweza kuhusika katika kuposti Universal ya EFM kutimiza miaka 7.
Namba 2, namba 2.
Kata ya pili naitupa kwa relationship between Kajala na Harmonize kuvunjika. Wawili hao waliingia gumzo katika mitandao ya kijamii na kuhusishwa kutoka pamoja kimapenzi. Mwanzoni wa wiki hii tafrani iliingia baada ya mwanadada Kajala kufuta picha zote walizopiga na Harmonize na kumunfollow jamaa. Pia aliposti Instagram story akicheza ngoma ya Diamond Platnumz. Watu wengi wameonekana kuguswa na suala hilo, akiwemo mwanadada Lulu Diva. So unaweza ukaona kuwa Tanzania bana inatubidi to move on ili maisha yaweze kuendelea. Na
Tumeyazoea vijineno neno, tushazoea mpenzi wako mbaya, kwani inawahusu shepu yake mbaya.
Na sasa namba 1, namba 1.
Kadi namba 1 naitupa kwa show nzima ya Diamond Platnumz kuweka gumzo Burkina Faso. Mapokezi na performance nzima ya show hiyo, Timondi wameonekana kupendezwa sana na performance ya Diamond na kuposti kwa wingi katika social media. That is do man. Mwanangu naitwa Locreni LP9. Make sure na subscribe our YouTube channel in order to get more information. Mimi sina la ziada, tuendelee kuipenda ama kuenjoy vipindi ambavyo vinapatikana humu ndani kwenye DeeNewz Tz. Mimi sina la ziada, tukutane next week. Bye bye.